Wewe Mandonga we, wewe Mandonga we, watu walikuamini sana Mandonga e, wewe Mandonga e, tutafanya nini Mandonga e, Mandonga e, Mandonga e, wewe we, Mandonga e, wewe we, Mandonga e, Mandonga e, Mandonga, wewe Mandonga we, Mandonga e.
Bana, basi sawa, kama ulivyosikia mshikaji anaitwa Ismail. Kama unafuatilia mziki, najua ngoma yake ya Rangi ya Chungwa utakuwa ushaisikia, au kama unapenda mziki pia kwenye ngoma ya Nzela ambayo yupo na Banana Zorro, marehemu Maunda Zorro pia amesikika, Ismail pamoja na mzee Zahiri Zorro mwenyewe yupo hapa, tunapiga naye story kimya cha muda mrefu, amekuja kuibuka na Mandonga. Mzee, inakuwaje?
Asante, mambo vipi?
Mambo poa, shwari?
Fresh kabisa, fresh.
Sawa.
Niko sawa kabisa.
Mandonga, umeona upite na upepo ambao ana trend nao Mandonga mwenyewe, sio?
Nimeona ni support ya harakati. Unajua Mandonga ni mtu wa harakati na vile vile ni mtu ametokea katika kazi hizi za watu, yani sisi watu wa Uswahilini huko kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia anaweza ana uthubutu na vile vile ni mtu kama anafundisha jamii kwamba kujiamini, unatakiwa ujiamini katika kitu unachokifanya. Kwa hiyo mimi nikaona nijaribu kufanya ubunifu fulani ili uende kwa watu pia kwake yeye pia. Yeah, sure.
Juzi kati pia kabla hajachia Mandonga na nukuu tweet ya AY aliandika, sasa hivi utakuta labda kuna msanii yuko busy anaachia kazi kutokana na Mandonga sababu ana trend. Ni kweli umeachia kazi hiyo na wewe?
Yeah. Unajua AY bwana, AY ni kaka yangu. Master kabisa yule. Kwa hiyo alichosema kweli alikuwa kama ni nabii ambaye ametabiri kitu ambacho kilifanyika. Mimi automatic ile nyimbo ilitokea tu. Niko kwenye stage na perform. Kwa hiyo ikatokea tu kuimba, watu wakakubali pale pale. Ilikuwa siku ambayo Mandonga anapigana siku hiyo. Kwa hiyo ikakubalika pale pale, ndio maana ilisambaa sana, video nyingi nyingi zilisambaa katika mitandao ya kijamii. Mastaa wengi, wasanii wenzangu wengi waliposti posti wengi sana. Kwa hiyo nikaona hii siende hivi hivi, bora nipitie na studio nikaijazie kabisa itoke. Yeah.
Kwa hiyo tunaita hii trending music.
Trend music, yeah. Ni kama sadaka hii.
Lakini unamwonaje Mandonga kwenye uwezo wa kucheza ngumi? Bado uwezo upo, wasanii mmempa support kubwa sana Mandonga, lakini kama amewaangusha kwenye ulingo wenyewe sasa.
Mandonga uwezo upo. Uwezo upo kwa sababu pia unajua Mandonga pia aliwahi kushinda, watu wanasahau pia aliwahi kushinda, lakini pia Mandonga uwezo upo. Mambo mengine ya kupigwa ni kitu cha kawaida, unajua alipigwa Mike Tyson na ni vitu vya kawaida tunaona. Kwa hiyo watu unaona walikuwa wanaongea sana kwa sababu ya ile Mandonga anavyoongea ongea. Unajua yule kama mwalimu Mohamed Ali alivyokuwa anaongea zamani. Alikuwa anaongea mpaka wanaogopa kupanda stage. Kwa hiyo Mandonga ni staili yake yeye, kabla ya pambano lazima awe anaongea sana, lazima awe atishe sana. Kwa hiyo ndio hivyo kama anavyosema yeye mwenyewe, yani kupigwa ni sawa sawa tunakuingia geto la popo bawa kinyume nyume. Yeah.
Wewe kati ya yote ambayo ameongea Mandonga, kipi ambacho kimekuvutia zaidi, au kauli yake ipi ambayo ilikufurahisha sana, au kitendo chake kipi ikifanya kikakuvutia mpaka ukamsupport Mandonga mpaka umemwandikia nyimbo, kuchezea kichapo na nini?
Mimi maneno yake mengi sana ya kujua, mimi napenda mtu anayejiamini, eh. Napenda mtu anayejiamini. Yale maneno yake ya kujiamini kwamba neno moja ambalo nilolipenda sana kusema, wewe mchimbieni kaburi kaoneka. Kwa sababu Mungu anakataza kuua, lakini mimi naomba mchimbieni kaburi huyu kaoneka wenu, mimi namuweza. Kwa hiyo kitu ile mimi nilipenda, yani ni mtu ambaye haogopi kitu, yani yeye ni mtu wa kuongea. Kwa hiyo mimi nilipenda sana zile haso sana, pia maneno yake anapoyatupa. Kama ukiwa mdogo sana na muoga sana unaweza usiingize timu uwanjani. Kwa hiyo ndicho nilichokipenda sana kwa Mandonga. Yeah.
Ushaachia audio sasa, watu watakuwa wanajiuliza vipi upande wa video kuhusiana na Karim Mandonga, atakuwepo au kwenye hii ngoma? Kwanza kabla kwenda video, ulimwambia bana Mandonga nimekuandikia nyimbo au kuna ujumbe wako kwenye hii ngoma?
Kikweli nashukuru sana yeye aliposikia zile habari, alivyoona ile mavideo aliongea na meneja yake kipindi kile wakosongea kabla hajarudi. Kwa hiyo akasema mimi nitaongea na Mandonga, nitaongea naye, nitamuonesha. Nadhani alimuonyesha kwa sababu Mandonga anapata feedback zake kwa sababu amependa sana harakati hizo, amependa sana wimbo na akanitumia, mimi nikamcheki DM, akanicheki akasema dogo umefanya vizuri sana, irekebishe vizuri iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo nilipata support yake. Na vile katika upande wa video sikuongea naye katika upande wa video. Sasa hivi Mandonga kashakuwa star sana, pia anakuwa na mikakati yake na mameneja wake, unajua. Kwa hiyo sasa inatakiwa upate utaratibu ambao utamshirikisha katika upande wa video. Mimi kweli sijaongea naye katika upande wa video bado, lakini video kweli nataka nifanye, lakini Mungu akijali anaweza nikazungumza naye akinielewa, sawa, itakuwa vizuri zaidi.
Nimekusikia kwenye Planet Bongo umesema atapita kidogo kama Gogo atapita au vipi?
Nimeongea kwa sababu kuna clip yake nyingi sana, kuna moja yuko beach kabeba gogo. Nilipenda sana ile character kwamba ikiwezekana kama anaweza akaingia katika video lakini akapita na ile kama kubeba gogo, asifanye chochote, yani akapita tu. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni idea yangu.
Yeah.
Cha mwisho ungependa kumwambia nini Mandonga? Kishakuwa star, kaenda mjini, kila mtu anamfahamu, hadi wadada ambao wasiopenda mchezo wa ngumi sasa hivi wanamfahamu Mandonga.
Awe makini tu, awe makini, asikilize watu wake wa pembeni ambao wanamzunguka. Kitu kizuri afanye, kama kibaya asifanye. Awe makini, aheshimu watu. Kwa sababu unajua unapokuwa maarufu ghafla hivi watu wengi watakufuata wa aina tofauti. Kwa hiyo aheshimu watu, watu wake waliotoka nao mwanzoni asiwatenge, afanye sana mazoezi, azingatie katika mambo ya ngumi vile vile. Na vile vile ningeomba pia kama kaoneka pambano kama lingerudiwa hivi. Kama lingerudiwa.
Nataka pambano lirudiwe.
Naona kama Mandonga kuna sehemu kaonewa hivi.
Kwa nini?
Anaona tu kwa sababu sio kitu cha kawaida mtu raundi ya pili sio ya tatu Mandonga sasa hatujamzoea hivyo. Kwa hiyo naomba taasisi nzima na tasnia nzima mambo ya ndondi, naomba kama pambano kama lingerudiwa hivi na kaoneka. Alafu lingepigwa kama Dar es Salaam hapa. Lingepigwa kama Dar es Salaam taifa hivi.
Wewe ni shabiki kindaki ndaki wa Mandonga kwa maana hiyo.
Mimi ni shabiki kindakindaki sana wa Mandonga. Nilimpenda day one kabisa. Yeah.
Kabla hata hujamtolea nyimbo.
Kabla sijamtolea nyimbo kabisa. Nilisikitika sana siku zile alipopoteza pambano lile. Kwa sababu nilikuwa kazini nikasikitika sana. Yeah.
Bana basi sawa, wahusika tutakuwa wamekusikia. Ismaili wa rangi ya chungwa anasema pambano lirudiwe. Wewe una comment gani nawe kuhusiana na hicho alichokisema Ismaili? Usahau pia na ngoma yake inaitwa Mandonga, nenda ka subscribe, ka like pia mfuatilie. Instagram unapatikana vipi?
Napatikana official Ismail Kipira. Official Ismail Kipira. Yeah.
Watu wafike pale pia.
Wafike pale ya.
Bana basi bana, big time to you, na kama una comment iachie hapo chini. Hii ni East Africa Radio.